Yaani sasa hivi zimebaki dakika chache tu tuingie 2019. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawaomba Watanzania wote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kumaliza salama mwaka 2018 na sasa tunaingia mwaka 2019. Mwaka 2018 kwetu sisi Watanzania ulikuwa mwaka wa mafanikio. Yako mengi sana ambayo yamefanyika ya kimaendeleo katika uchumi wetu. Sihitaji kuyataja yote kwa sababu muda wenyewe hautoshi kwa wakati huu tuliofikia, lakini Watanzania wengi wanayajua yaliyofanyika katika maeneo yao na mengine wamekuwa wakishuhudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion. Sasa ukisikia dunia ina maajabu yake, basi ebwana, hii ni moja kati ya maajabu ambayo dunia inayo. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakifananishwa na watu wengine, lakini kuna watu wengine hatukiambiwa kwamba huyu siye, unaweza ukagoma. Kwa mfano leo Moshi, Tanzania, ameonekana mtu ambaye amefanana copyright pamoja na John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa nchini Tanzania. E bwana, ukiangalia hii picha I guess hauwezi ukadoubt ya kuwa sio Magufuli. Huyu sio Magufuli, ni moja kati ya watu ambao amefanana na Magufuli. Naomba twende kwenye hii short break ya kusubscribe kama hujasubscribe, na then I will be back for this information in details.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanaume mmoja hivi wa makamo na wenye umri ambao unaendana na wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme hivyo, yani Dr. John Pombe Magufuli amegeuka na kuwa gumzo sana nchini mara baada ya kuweza kuonekana katika moja kati ya vituo vya mabasi kule Moshi, ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya kuisalimia jamii yake, I mean ndugu jamaa na marafiki, na alipokuwa akitoka kule kama sehemu ya abiria ambao alikuwa anasafiri, kilichojitokeza ndo balaa zaidi, kwa sababu jamii nzima ya watu ambao walikuwa maeneo yale waliweza kumzunguka kwa pamoja, huku kila mmoja akiwa anapiga picha hutumia simu ambayo anayo, wengine wakiwa wanazungumza maneno ambayo ni yale ambayo huwa anaambiwa Mheshimiwa Rais, yani John Pombe Magufuli, kwa sababu hawakuweza kukubaliana na kile ambacho ni uhalisia mara baada ya yeye kujitetea na kuambia kuwa yeye siyo John Pombe Magufuli. Labda kama ufahamu lolote lile kuhusiana na Magufuli, naomba nikupe baadhi ya picha kadhaa na kisha fananisha na hii ambayo unaiona right now, na utaniambia kuwa hawa watu ni ndugu mapacha ama ni yule yule mmoja. Then HBS Billion, I'll be back for this information. Wangu. Kwa kifupi, huyu siyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali ni mtu tu pekee OG ambaye amefananishwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na by the way wanaonekana kuwa fresh like they look alike, yeah. Hivyo na naomba nikusomee baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza zaidi alipokuwa kwenye yale makutano ambayo yanapatikana kwenye kituo cha mabasi Moshi, Tanzania. Imeandikwa, huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Mtu anayedaiwa kufanana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amezua taharuki kituo kikuu cha mabasi, yaani hashtag Moshi.
With me has billion. Has billion.
Hali ya taharuki imetokea leo asubuhi katika kituo kikuu cha mabasi mjini Moshi mara baada ya kuonekana abiria mwenye mfanano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Huu ni mwaka wangu.
Abiria huyo anayefahamika kwa jina la Peter Pauli, mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro, alifika kituoni hapo majira fulani hivi ya saa 1 za asubuhi kwa lengo la kusafiri.
With me has billion. Has billion.
Hata hivyo, hakuwa tayari kueleza wapi anaelekea.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Je, kwa upande wako wewe unahisi huyu mtu anafanana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe Magufuli?
With me has billion. Has billion.
Hebu shuka kwa comment yako hapo chini, then mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao utaona ninafika hapo kwenye hiyo comment kwa kuilike, ikiwezekana kuijibu kabisa, na tuunganishe what a lifetime like that way. But has been that's my name. Na kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, asante na karibu, na jiunge kabisa na HB Media Team kwa kusubscribe, na ukishafanya hivyo usahau pia kubonyeza alama ya kikengele ili uwe unapata kila ninapoposti chochote kile uwe unakutana nacho moja kwa moja.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Kwa kizungu tunasema turn on notification. Tukutane baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. With me has been Ilion.
Yaani sasa hivi zimebaki dakika chache tu tuingie 2019. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawaomba Watanzania wote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kumaliza salama mwaka 2018 na sasa tunaingia mwaka 2019. Mwaka 2018 kwetu sisi Watanzania ulikuwa mwaka wa mafanikio. Yako mengi sana ambayo yamefanyika ya kimaendeleo katika uchumi wetu. Sihitaji kuyataja yote kwa sababu muda wenyewe hautoshi kwa wakati huu tuliofikia, lakini Watanzania wengi wanayajua yaliyofanyika katika maeneo yao na mengine wamekuwa wakishuhudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumtanguliza Mungu. Mungu wetu ni mwema siku zote. Tusimwache Mungu na tukaruhusu shetani katika msiba huu. Ndio maana nimeguswa nikaona nije nimwage, niwaage familia yake na majirani zake. Ninachowaomba tujifunze yote mazuri aliyoyafanya Profesa. Ametimiza wajibu wake katika kipindi kifupi, amekufa akiwa kijana. Si tulimhitaji, lakini Mungu alimhitaji zaidi. Tuendelee kumwombea Mungu akamsamehe dhambi zake, lakini yeye ametangulia, bado zamu zetu.
Yaani sasa hivi zimebaki dakika chache tu tuingie 2019. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawaomba Watanzania wote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kumaliza salama mwaka 2018 na sasa tunaingia mwaka 2019. Mwaka 2018 kwetu sisi Watanzania ulikuwa mwaka wa mafanikio. Yako mengi sana ambayo yamefanyika ya kimaendeleo katika uchumi wetu. Sihitaji kuyataja yote kwa sababu muda wenyewe hautoshi kwa wakati huu tuliofikia, lakini Watanzania wengi wanayajua yaliyofanyika katika maeneo yao na mengine wamekuwa wakishuhudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.